Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Television. Karibuni tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ile kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili tunakutana hapa kwa mwendo wa takriban saa 1:30 tukibadilishana mambo ya kimichezo, tukijadili mambo ya kimichezo. Na leo hii asubuhi ya Machi 24, siku muhimu sana leo kwa taifa letu. Timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inateremka kwenye uwanja wa Taifa leo saa 12 jioni kumenyana na Uganda katika mchezo muhimu wa lazima kushinda ili kufuzu fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika zitakazofanyika mwezi Juni mwaka huu nchini Misri. Tunahitaji ushindi, ndio jambo la kwanza, tushinde. Alafu kitu cha pili tutatazama matokeo ya mchezo mwingine wa kundi L kati ya wenyeji Cape Verde na Lesotho, huku tukiombea Cape Verde ipate matokeo mazuri au ipate sare, kwa sababu Lesotho akishinda nafasi yetu ya kwenda AFCON mwaka huu itakuwa imekufa, kwa kuwa mechi mbili baina yetu na Lesotho, ya kwanza tulitoa sare hapa Dar es Salaam na ya pili tukaenda tukafungwa kule kwao Maseru. Kwa maana hiyo kwa taratibu za CAF timu za matokeo zinafungana kwa pointi. Kinachotazamwa ni mechi zilizokutanisha timu zile ambazo zimefungana pale, na timu ambayo ilipata matokeo mazuri ya jumla baina ya mwenzake ndo inafuzu. Kwa hivyo basi iko hivyo. Kitu kikubwa leo ni kushinda, na tumehamasishana kujitokeza kwa wingi pale uwanja wa Taifa Dar es Salaam kuishangilia timu yetu, kuwahamasisha wachezaji waweze kushinda mechi hiyo ili tujiweke katika nafasi nzuri ya kufuzu, huku pia dua zetu zikielekezwa kwa Cape Verde wapate matokeo mazuri au watoe sare, nasi tuweze kwenda tena AFCON kwa mara ya pili kihistoria tangu mwaka 1980 tulipofuzu kwa mara ya kwanza kwenye fainali hizo za AFCON. Kumekuwa na pilika nyingi za kuhamasisha timu kamati ya Saidia Taifa Stars ishinde chini ya mwenyekiti wake mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda imefanya kazi nzuri sana. Kwanza waliunda kamati ndogo ndogo zikagawana majukumu. Kuna kamati ya uhamasishaji chini ya mwenyekiti Haji Sunday Manara, naye akaunda jopo lake, wakawa wanafanya jitihada za kuhamasisha watu waweze kujitokeza kwa wingi uwanjani, lakini pia kuonyesha kwamba kitu kikubwa kwa sasa Tanzania ni mchezo wa leo. Kwenye peji za mitandao ya kijamii huko, kwenye magrupu ya mitandao ya kijamii huko, gumzo kubwa ni mchezo kati ya Taifa Stars na Uganda leo, na gumzo lenyewe ni dua, ni dua na hamasa, ushindi lazima, ushindi lazima. Jana kamati ya Saidia Taifa Stars ishinde chini ya mwenyekiti wake Paul Makonda ilitembelea kwenye kambi ya timu ya taifa pale Bahari Beach Hotel. Hali kadhalika na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ambaye ndiye mgeni rasmi katika mchezo wa leo, naye pia alikwenda kambini akazungumza na wachezaji, akafurahi nao, akawaambia wachezaji hisia za wananchi kwenye mchezo huo. Nisimalize utamu wa hiki, hebu tupate ziara ya Waziri Mkuu jana, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa jana kwenye kambi ya timu ya taifa kwa ujumla, na nini kilitokea alipotembelea hapo
Nayo matumaini kwamba walimu ambao wanafundisha timu hii ambao wana uzoefu wa michezo ya kimataifa, kuunganisha wachezaji wanaocheza kwenye timu mbalimbali za kimataifa na kuifanya timu moja, kwenu nyie hatuna mashaka. Na kwa hiyo kesho sisi ni washindi tu, si ndio jamani? Kwa hiyo wachezaji wetu, endeleeni kujenga moyo wa Utanzania, na kesho taifa letu linayo matarajio makubwa kutoka kwenu. Kama nilivyosema, tuna imani nanyi, na huu ni mwenendo mzuri ambao tumeanza kuona kwenye shirikisho la mpira wa miguu katika kuongoza soka. Kwa ni jukumu letu kama serikali kuja kuwatia moyo na kuwaambia kwamba serikali ina matumaini makubwa, na mnajua toka tunaanza na timu hii, Mheshimiwa Rais mwenyewe alishakuja akawapa baraka, na sasa tunaenda kwenye mchezo muhimu sana wa kesho dhidi ya Uganda, na mchezo wa kesho hatuhitaji draw, ni kushinda tu.
Na furaha Sio kwa sababu labda mechi imekuwa kubwa sana tofauti na ilivyokuwa, lakini kwa sababu naona naenda kuiongoza nchi katika siku ya kesho, kwamba nitakuwa sitokuwa kapteni kwa ajili ya wachezaji peke yake, bali nitakuwa kapteni kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania. Kwa niaba ya wachezaji, kesho wanajeshi nafikiri wako tayari kwa ajili ya kwenda kuitumikia nchi, na hilo ndo kubwa, kwamba bendera yetu ya Tanzania isimame, dunia itambue, Afrika yote ijue.
Naam, ndivyo ilivyokuwa jana Bahari Beach Hotel pale, wakati Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea kwenye kambi ya timu ya taifa na kuzungumza na wachezaji, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Saidia Taifa Stars naye alitembelea kwenye kambi hiyo ya timu na jopo lake akiongozana na waziri mkuu, na akiwa hapo Mheshimiwa Paul Makonda ametoa ahadi ya kumpatia kila mchezaji wa timu ya taifa donge nono la shilingi milioni 10 iwapo Taifa Stars itashinda na kufuzu katika AFCON ya mwaka huu mwezi Juni nchini Misri. Nikumbushe tu kwamba safari ya Taifa Stars katika kuwania tiketi ya AFCON mwaka 2019 ambazo awali zilikuwa zifanyike nchini Kamerun, lakini baadaye shirikisho la soka Afrika ikaona Kameruni haiwezi kuendana na kasi ya matayarisho ili kuwahi muda wakiwa wamekamilisha maandalizi yao. Kwa hivyo wakapokonywa wenyeji na Misri ikapewa wenyeji wa fainali za mwaka huu. Safari yetu ilianzia uwanja wa Azam Complex pale Chamazi mjini Dar es Salaam. Timu yetu ikalazimika sare ya goli 1-1 na Lesotho. Kutoka hapo tukaenda kwenye mchezo wa pili ambao ulikuwa ni mchezo tena wa ugenini, tukicheza na Uganda. Huko tukatoa sare ya bila kufungana na Uganda mjini Kampala. Kutoka hapo tukatoka tukaenda Cape Verde kule. Cape Verde kule tukachapwa magoli 3-0. Tukarudi tukakusanya nguvu zetu hapa Dar es Salaam, tukajipanga sawa sawa, tukalipa kisasi kwa Cape Verde kwa ushindi wa magoli 2-0 hapa Dar es Salaam. Kutoka hapo tukaenda Maseru sasa kwenye mechi na Lesotho, mechi ya mwisho ya ugenini. Kama unakumbuka, kabla ya mchezo huo Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliwaalika wachezaji wa timu ya taifa Ikulu pamoja na uongozi wa TFF chini ya rais wake Wallace Karia, akazungumza nao, akatoa hamasa zake na akatoa mchango wake, donge nono la shilingi milioni 50 nadhani kuchangia matayarisho na hamasa za ushindi. Bahati mbaya bahati haikuwa yetu, tukaenda kule tukachapwa goli 1-0. Hatukukata tamaa, tumerudi sasa nyumbani tukiwa bado tuna nafasi ya kufuzu kwenye AFCON ya mwaka huu nchini Misri. Tumejikusanya tena, tumejiumba vizuri, tumekuwa na umbo kubwa la kutisha na nguvu za kutosha kabisa. Na leo jioni tunamkaribisha Mganda hapa ambaye tulitoa naye sare kwenye mechi ya kwanza kule Kampala, kwa matarajio makubwa kabisa ya ushindi ili tuweze kutimiza ndoto za kucheza AFCON ya pili tukihistoria mwaka huu baada ile mwaka 1980. Nikumbushe tu kwamba Tanzania imecheza fainali moja tu za kombe la mataifa ya Afrika, nazo zilikuwa mwaka 1980 mjini Lagos kule Nigeria. Agostino Peter Magali almaarufu Peter Tino akijizolea heshima ya muda mrefu kutokana na kufunga bao lililotupeleka moja kwa moja kule Lagos. Katika mechi za kufuzu AFCON ya mwaka 80 tulianza na mchezo dhidi ya Mauritius, mechi ya kwanza tukicheza ugenini Tukachapwa magoli 3-2 kule mjini Kuripip. Baada ya kuchapwa 3-2 tukarudi nyumbani nasi tukajikusanya kwa nguvu zetu tukawachapa Mauritius magoli 4-0 hapa Dar es Salaam, hivyo kusonga mbele kwenda raundi ya mwisho ya mchujo kwa ushindi wa jumla wa 6-3. Na katika mchezo wa kwanza wa hatua ya mwisho ya mchujo Agosti 11 mwaka 79 uwanja wa Taifa, sasa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, tukaibuka na ushindi wa magoli 1-0, mfungaji kiungo Mohamed Adolf Richard akimalizia pasi ya Hussein Ngulungu, kiungo mwenzake huyu, tukang'aa kwa ushindi wa 1-0.
Kutoka hapo tukaenda kwenye mchezo wa marudiano Zambia mjini Ndola Agosti 26 mwaka huo 79. Mchezo ulikuwa mgumu kwelikweli, mgumu kwelikweli, na mapema tu dakika 43 kipindi cha kwanza Chola akatangulia kuifungia Zambia goli, na Wazambia wakawa wanashambulia mno kwenye lango letu. Mabeki wetu kule Ledgachila Tenga na Jela Mtagwa walikuwa na kazi kubwa mno ya kukabiliana na mashambulizi ya Wazambia. Goalkeeper Juma Pondamali Mensah akifanya kazi kubwa mno, alikuwa na daka paka basi, alikuwa na daka karibu kila baada ya dakika mbili alikuwa anaokoa michomo ya hatari. Mchezo ulikuwa mgumu mno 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 mno, na hatimaye dakika ya 84 Agostino Peter Magali Peter Tino kwa jitihada binafsi na ustadi mkubwa wa hali ya juu akaifungia bao la kusawazisha Tanzania, na hivyo mchezo kumalizika, timu hizo zilikuwa zimefungana 1-1, na matokeo ya jumla Tanzania akashinda goli 2-1 na kufuzu kwenye AFCON ya Lagos mwaka 1980. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kuna majina ya mashujaa wa timu ya taifa Salim Ustazi atayapitisha hapo wakati tunaendelea kuongea, ambao walikuwepo kwenye kikosi cha mwaka 1980. Nikumbushe tu kwamba katika fainali za Lagos mwaka 1980 Tanzania ilipangwa kundi A na wenyeji Nigeria, Ivory Coast na Misri. Na katika mechi zake Tanzania ilifungwa mechi mbili na kutoa sare moja, hivyo kuishia kwenye hatua ya makundi, lakini ilikutana na timu za viwango vya juu kama unavyoweza kusikia majina: Ivory Coast, Nigeria wenyeji na Misri. Pamoja na hayo hakukuwa na kufungwa magoli mengi mengi. Walipambana vijana kaka kule mjini Lagos. Hii ni mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya 1-1. Tulikataa kufungwa mechi zote kwenye fainali hizi. Ilimalizika kwa sare ya 1-1, na siku hiyo tena kwa mara nyingine tukatanguliwa kwa bao la Koma dakika ya 7 kabla ya Thuwaini Ali kufunga bao lake la pili kwenye mashindano dakika ya 59 akitusawazishia hilo bao. Na baada ya mafanikio haya ya mwaka 1980 Tanzania ikapitia kwenye wakati mgumu kidogo. Tulipigana sana miaka yote ya 80 kujaribu kurudi tena kwenye AFCON bila mafanikio. Ingawa tulikuwa tuna wachezaji wazuri sana miaka yote hiyo ya 80, nazungumzia cream ya wachezaji ambao walianza kuika miaka ya 70 mwishoni, na wale ambao waliibuka miaka ya 80 mwanzoni, na kizazi chote cha miaka ya 80, kwa kweli tulikuwa tuna wachezaji wazuri sana. Hata hivyo hatukuweza kufanikiwa kurudi kwenye AFCON. Tumepigana mno na mara nyingi tumekuwa tukija tukikwama kwenye mechi za mwisho kama ambavyo tumeona kuwania fainali za mwaka 2008 nchini Ghana kule tuliingia kwenye mechi ya mwisho na Msumbiji hapa nyumbani, tulikuwa tunahitaji kushinda tufuzu, lakini matokeo yakawa tofauti. Na kuwania fainali za mwaka 96 Afrika Kusini kule tuliingia kwenye mechi ya mwisho na Algeria kule Algiers, tukihitaji kushinda ili tufuzu, tukakwama. Imekuwa namna hiyo, imekuwa tunakuwa tuna mwanzo mzuri tunashinda, lakini pia Uongozi wa mpira tuliokuwa nao miaka fulani ilikuwa ni kikwazo na wenyewe matayarisho ya timu hayakuwa mazuri. Jana tulikuwa na mshambuliaji wa zamani wa kimataifa nchini Mohamed Hussein Daima Machinga, anakuambia matayarisho yao kwa sehemu kubwa ya wakati na timu ya taifa hayakuwa mazuri. Ilifikia wakati wachezaji walikuwa wanakula pilau kabla ya kuingia kwenye mechi. Masuala ya lishe, maandalizi kwa ujumla hayakuwa mazuri. Ni tofauti na safari hii. Safari hii maandalizi yanaonekana kidogo kuwa mazuri, na kama ambavyo unavyoweza kuona uhamasishaji na nini, na hata wachezaji na wenyewe pia wamepitia kwenye vipindi vya michezo ya kujipima nguvu ya kutosha. Kama utakumbuka kuna mechi nyingi tumecheza hapa na Benin tumecheza, tulikwenda kwenye michuano ya COSAFA kule Afrika Kusini, ni sehemu ya kujipima, na hata mashindano haya ya challenge ni sehemu ya kujipima. Namna hiyo tumekuwa sasa tuna kikosi imara cha ushindani, hali ambayo imesaidia hata wachezaji wetu wengi sasa wameonekana kwenye timu za nje. Sasa hivi tuna kundi la wachezaji wengi wanaocheza nje. Nchini Hispania pale tuna wachezaji wawili, tunaye kiungo Farid Musa anacheza Tenerife B, tunaye mshambuliaji Shaban Idi Chilunda anacheza CD Izara ambayo inacheza Segunda B. Ukitoka hapo tunakwenda pale Morocco, tunaye kiungo mshambuliaji Simon Happy God Msuva anacheza timu ya Difa El Jadida. Unatoka hapo unakwenda nchini Algeria kule tunaye mshambuliaji na kiungo huyu Thomas Emmanuel Ulimwengu, yeye anacheza klabu ya JS Saoura. Unatoka hapo unaingia pale nchini Misri, tuna vijana watatu wako pale. Tunaye nahodha msaidizi wa timu yetu Himid Mao Mkami, yeye anacheza timu ya Petrojet. Tunaye Shiza Kichuya anacheza timu ya NP kwa mkopo kutoka Farco zote za Misri. Hali kadhalika tunaye Yahya Zaidi anacheza timu ya Ismailia ya Misri. Unatoka hapo na kwenda Botswana hapo nchi jirani. Huko tuna Rashid Mandawa anacheza timu ya BDFXI. Unasogea chini hapo kidogo nchi jirani ya Botswana, Zambia, wanamkuta Hassan Kesi anacheza timu ya Nkana FC. Ukitoka hapo hujamaliza safari ya kuwatembelea wachezaji wa Tanzania. Afrika Kusini kuna kijana ambaye hajaitwa kwa sababu ni majeruhi, aliumia katikati hapa, Abdul Hassan Banda, yeye yuko timu ya Baroka FC. Lakini the top mchezaji mkubwa kabisa wa Tanzania kwa sasa ni Mbwana Ali Samatta, yeye anacheza KRC Genk ya Ubelgiji. Unaweza ukaona kwa kipindi kifupi hapo mpira wa Tanzania umeimarika namna hiyo, na ndio maana sasa tunasema ni zamu yetu. Naam, nitameza mate kidogo alafu nitarejea hapa baada ya dakika tatu tu ili tuendelee na mambo mengine. Nikufahamishe tu kwamba bondia Hassan Mwakinyo amepata ushindi dhidi ya Argentina jana katika pambano lilifanyika nchini Kenya. Nikirejea hapa nitakupasha zaidi kuhusu pambano hilo lilifanyika nchini Kenya. Hassan Mwakinyo akipeperusha bendera ya Tanzania vizuri na kuitilia ubani Taifa Stars. Kwa sasa hivi Salimu Stars, nipeleke kidogo nikapate kahawa dakika 3, nitarejea hapa. Naam, tumerejea hapa tena katika awamu ya pili ya Sports AM baada ya awamu ya kwanza kukuhabarisha kuhusu harakati za timu ya taifa na fainali za kombe la mataifa ya Afrika. Leo ni kufa na kupona uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Tunamenyana na Uganda katika mchezo ambao anatakiwa lazima tushinde ili kuangalia nafasi yetu ya kufuzu AFCON. Tushinde alafu mengine yatafuata. Tunaomba na Cape Verde wapate matokeo mazuri dhidi ya Lesotho ili tuweze kwenda kwenye AFCON. Tutimize ndoto kwenda kwenye AFCON ya pili tu hiyo kunako majaliwa mwezi Juni mwaka huu nchini Misri. Nilikuambia kwamba jana bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo amepata ushindi amepata ushindi katika pambano lake lilofanyika mjini Nairobi kule Kenya dhidi ya bondia mwa Argentina dhidi ya bondia mwa Argentina. Katika pambano hilo Mwakinyo amemshinda Sergio Gonzalez kwa technical, kwa knockout round ya 5. Pambano ambalo lilikuwa round 9 fanyika mjini Nairobi Kenya hapo bwana.
Kijana huyo kutoka mkoani Tanga mwenye makonde mazito analikumbusha mbali sana. Make mkono ukifika lazima uonekane umenyooka. Ile ndio ngumi ile. Taongea na Amiri Mwando baadaye. Mwalimu Kinyogoli akamwambia nyosha mkono, ngumi ifike mkono lazima unyooke. Basi kijana mikono inanyooka. Raundi 5 zimemtosha Mwargentina. Anarudi kwenda kuwasimulia kina Pacquiao, bwana kuna mwamba anatumia muku kutoka Tanga huko. Muku wanaijua watu, muku wanaijua muku. Zamani watu kwa wanakataa kupiga boxer wa Tanga. Wanasema wanatumia muku. Muku ndo nini? Mgosi ataniambia baadaye. Hongera, hongera, hongera sana Hassan Mwakinyo kwa ushindi huo. Hizi ni dalili nzuri kuelekea mechi na Uganda leo. Na sasa tu kuelekea mechi ya Taifa Stars na Uganda leo. Jana kamati ya saidia Taifa Stars ishinde chini ya mwenyekiti wake Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa walitembelea kwenye kambi ya timu Bahari Beach Hotel, na wakiwa huko nini kilizungumzwa? Waziri mkuu ambaye ndio mgeni rasmi kwa mchezo huu wa leo alisema nini? Tupate hii taarifa kidogo.
Nayo matumaini kwamba walimu ambao wanafundisha timu hii ambao wana uzoefu wa michezo ya kimataifa, kuunganisha wachezaji wanaocheza kwenye timu mbalimbali za kimataifa na kuifanya timu moja, kwenu nyie hatuna mashaka. Na kwa hiyo kesho sisi ni washindi tu, si ndio jamani? Kwa hiyo wachezaji wetu, endeleeni kujenga moyo wa Utanzania, na kesho taifa letu linayo matarajio makubwa kutoka kwenu. Kama nilivyosema, tuna imani nanyi, na huu ni mwenendo mzuri ambao tumeanza kuona kwenye shirikisho la mpira wa miguu katika kuongoza soka. Kwa ni jukumu letu kama serikali kuja kuwatia moyo na kuwaambia kwamba serikali ina matumaini makubwa, na mnajua toka tunaanza na timu hii Mheshimiwa Rais mwenyewe alishakuja akawapa baraka, na sasa tunaenda kwenye mchezo muhimu sana wa kesho dhidi ya Uganda. Na mchezo wa kesho hatuhitaji draw, ni kushinda tu.
Na furaha sio kwa sababu labda mechi imekuwa kubwa sana tofauti na ilivyokuwa, lakini kwa sababu naona naenda kuiongoza nchi katika siku ya kesho, kwamba nitakuwa sitokuwa kapteni kwa ajili ya wachezaji peke yake, bali nitakuwa kapteni kwa ajili ya wananchi wote wa Tanzania. Kwa niaba ya wachezaji, kesho wanajeshi nafikiri wako tayari kwa ajili ya kwenda kuitumikia nchi, na hilo ndo kubwa, kwamba bendera yetu ya Tanzania isimame, dunia itambue, Afrika yote ijue.
Afrika ijue kwamba kuna nchi ile ya Tanzania. Leo ndio leo. Nahodha Samatta anasema leo anakwenda kuiongoza nchi, sio anakwenda kuongoza wachezaji peke yake, hapana, anakwenda kuiongoza nchi. Basi Watanzania leo twendeni tukabanane pale, twendeni tukamuonyeshe Mheshimiwa Magufuli kwamba uwanja wake mdogo tunautaka sana, uwanja wa watu 100,000 tulioambiwa wa Dodoma. Tunataka tukawaonyeshe kwamba uwanja wao ule mdogo. Leo ndo yani leo ni siku ambayo tukawadhihirishie kwamba Watanzania tunaopenda mpira tuko wengi. Kinachotukwamisha ni matokeo yasiyofurahisha. Kama matokeo yanakuwa mazuri, basi ule uwanja mdogo. Tunahitaji viwanja vyenye ukubwa kama ule viwili, ndio angalau tuweze kutosha wapenzi wa mpira kwenda kufurahia timu yetu ya taifa ama timu zetu pia klabu zetu pia zikiwa zinacheza kwenye mashindano mbalimbali. Kwa kukumbusha tu ni kwamba kwa sasa Tanzania inashika nafasi ya tatu kwenye kundi hilo L ikiwa na pointi 5 sawa na Lesotho, lakini Lesotho wanatuzidi wastani wa mabao. Lesotho wao wana -4 na sisi tuna -2 kwenye wastani wa magoli, yani baada ya kujumlisha magoli ya kufunga na kufungwa, ukitoa sisi tuna -2, wao wana -4, tunawazidi sisi, tunawazidi wastani wa magoli, lakini tunawazidi wastani wa magoli tukiwa sisi tuna -2 na -4. Kwenye wastani wa magoli tuko vizuri, lakini sasa ikitokea kwamba sisi tukashinda na Lesotho wakashinda, Lesotho watafuzu wao, Kwa sababu kanuni za CAF kwenye mashindano haya zinatazama kwanza mechi zilizozikutanisha zile timu zilizofungana, matokeo ya jumla yalikuwaje. Mtu ambaye alipata matokeo mazuri ya jumla kwa timu ambazo zimefungana ndo anafuzu. Kifupi anaitwaga head to head, wataalamu wachambuzi wetu wa kisasa kina Jemedari huko kina Shaffih Dauda wanakuambia head to head, free header. Wala maneno yao vijana wa siku hizi hawakitaki Kiswahili, head to head. Sasa mwambie kwenye Kiswahili chake atahangaika. Free header, free header maana yake nini? Ana switch, kuswitch maana yake nini? Anahama upande mmoja wa pili, ameruka peke yake. Basi ndo hivyo. Kwa hivyo ndo maana inapokuja swala la kwamba sisi tuna wakati tunapigania ushindi tunahitaji kuomba dua pia. Mechi kati ya Cape Verde na Lesotho iishe kwa matokeo mazuri kwa wenyeji Cape Verde, kwa sababu Cape Verde wao wana pointi 4, na kama wana pointi 4 bado nao wana nafasi, bado wana nafasi ya kufuzu AFCON, kwa sababu ikitokea, Mwenyezi Mungu aepushie mbali hili, sisi tukakwama mbele ya Uganda kwa matokeo yote, iwe sare au kupoteza, Cape Verde na wenyewe wakashinda, watakuwa na pointi 7. Kwa maana hiyo wao watakwenda kushika nafasi ya pili nyuma ya Uganda, na sisi kama tukidraw tutakuwa na pointi 6. Namna hiyo tu, Mungu apushe mbali, tunahitaji ushindi tu leo. Nazungumzia nafasi ya Cape Verde kwenye mashindano ili kuonyesha kwamba Lesotho hana mchezo mwepesi mbele ya Cape Verde, kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba Cape Verde ana nafasi, anaweza asiupe uzito huu mchezo, kwa hiyo Lesotho anaweza kashinda kirahisi. Hapana, Cape Verde naye ana nafasi. Na nikwambie tu kwamba ili group letu L linanikumbusha kufuzu AFCON ya mwaka 2000, nadhani 2012, mwaka 2012 Kenya na Uganda walipangwa katika kundi moja. Kenya na Uganda walipangwa katika kundi moja mwaka 2012, na katika hilo kundi moja walipangwa Kenya na Uganda. Mechi za mwisho zilikwenda kufanyika wote wakiwa na nafasi ya kufuzu, lakini Uganda alikuwa na nafasi nzuri zaidi. Uganda alikuwa ana pointi 10. Kundi hilo alikuwa na pamoja na Kenya na Uganda walikuwa na Angola, walikuwa na Guinea Bissau. Katika mechi za mwisho Kenya alikuwa na pointi 7 na Uganda alikuwa na pointi 10. Mechi ilifanyika pale na Mbole, uwanja wa Mandela mjini Kampala, Uganda. Kwa Uganda walihitaji kushinda ili waweze kufuzu kwenye hizo fainali. Timu moja tu ilikuwa inafuzu wakati huo. Basi matokeo yake Kenya akalazimisha sare pale na akalazimisha sare na Uganda pale na Mbole, na Angola ambao walikwenda ugenini kucheza na Guinea Bissau wakapata ushindi ugenini. Kupata ushindi Angola ambao walikuwa wana pointi 9, Uganda na pointi 10, Angola wakawa na pointi 12, Uganda akabaki akaongeza pointi 1 akawa na 11 akabaki. Na Kenya ambaye alikuwa na pointi 8, kwa uroho wake alidhani angeshinda angepata pointi 11 akampiku Uganda, akawa tu kamharibia Uganda. Ndio hatari ya mechi za mwisho hizi mkiwa mnaziingia alafu kila timu na nafasi, huwa ni mbaya sana. Kwa sababu watakwenda kwenye mechi za mwisho, Uganda anaongoza kundi ana pointi 10. Timu inayomfuatia ni Angola ina pointi 9. Timu ya tatu kwenye kundi ni Kenya na pointi 8. Unaweza kuona 10, 9, 8. Hawa wote wana nafasi. Na kibonde alikuwa ni Guinea Bissau. Guinea Bissau alikuwa na pointi 3. Sasa Angola alikuwa anakwenda ugenini na Uganda anacheza nyumbani. Yaani tayari Waganda walikuwa na shamra shamra kama ambazo tunazo sisi hapa. Wameshaenda AFCON. Kwa sababu Angola alikuwa anacheza ugenini na wao wanacheza nyumbani, na Kenya majirani zao wakaona Kenya tunawajua tu. Yakawa tofauti. Kenya waliwashughulisha sana pale Harambee Stars ikiongozwa na Dennis Oliech iliwashughulisha mno Uganda pale, matokeo yakawa bila bila, mpira unaisha pale, Waganda wanatoka wanalia uwanjani, alafu wanaambiwa bwana kule Angola kashinda Guinea Bissau akiongoza na Manucho wakati huo, kashinda goli 2-0. Angola anafuzu, anaenda AFCON, Uganda anabaki. Kwa na sisi pia kundi letu kwa sasa hivi lina taswira hiyo, timu yoyote kati ya nyingine tatu inaweza kuungana na Uganda kufuzu AFCON. Kwa hivyo basi huu ni mchezo mgumu mgumu sana, tunahitaji kuomba sana Mungu pamoja na yote. Tuombe sana Mungu wa Tanzania leo kwa imani zetu wote wote kabisa. Tuombe Mungu atusaidie sisi tushinde.
Ushindi ni furaha, utatuunganisha, tutafurahi pamoja, tutasahau matatizo yetu mengine, Utafungua njia. Mafanikio ndio kitu ambacho kila mmoja anakihitaji. Tuseme sana Mungu ibariki Tanzania leo, tuiseme sana kwa dhati ya mioyo yetu. Leo kama ipo haja ya kujifunga kwa maasi yoyote yale, tusimuudhi Mungu leo kwa kweli, ili tuwe karibu naye tuweze kutimiza hizi ndoto. Nikufahamishe tu kwamba Burundi, Salim Ustazi, tuko pamoja. Burundi imefuzu kwenda AFCON ya kwanza kabisa kihistoria baada ya sare ya 1-1 na Gabon jana uwanja wa Prince Louis Rwagasore mjini Bujumbura. Baada ya dakika 45 ngumu za kipindi cha kwanza, Cedric Amisi akaifungia Burundi dakika 76 kabla ya Omar Ngando kujifunga kuisawazishia Gabon dakika 82. Matokeo hayo yanaifanya Burundi imalize na pointi 10 kwenye kundi C nyuma ya Mali walioongoza na ambao tayari wamekwishafuzu, huku Gabon wakimaliza na pointi 8 katika nafasi ya tatu tu na Sudan Kusini wakishika mkia kutokana na kufungwa mechi zote. Burundi inakuwa taifa la tatu kutoka Afrika Mashariki kufuzu fainali hizo baada ya Uganda na Kenya. Hongera sana Burundi. Kwa mara ya kwanza kabisa kihistoria Burundi wanakwenda kwenye AFCON. Na humo kuna wachezaji kutoka KMC wamo humo watakwenda kwenye AFCON. Mungu ajalie na sisi wakina Samatta wetu watupeleke kwenye hiyo AFCON ya mwaka 2019 kule nchini Misri. Mechi nyingine za jana za kufuzu AFCON, Kameruni iliipiga Komoro 3-0. Niger imetoka sare ya 1-1 na Misri. Zambia, shida yote ya nini hii bwana? Hapo kwa televisheni yako hapo kuna maandishi Sadamu ameweka hapo yanapita. Sadam Mushi ameweka maandishi yanapita, basi yanabeba matokeo na ratiba ya mashindano ama mechi mbalimbali za leo. Kwa ujumla mechi za mwisho za kufuzu AFCON ya 2019 zinafanyika leo na kimbembe kipo kwa Kongo zote mbili, Brazzaville na Kinshasa. Nazungumzia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ile Kongo nyingine inaitwa Jamhuri ya Kongo. Hizi zipo kwenye hatihati ya kukosa fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka huu. Zinaingia kwenye mechi za mwisho leo, DRC Congo na Jamhuri ya Kongo zikihitaji lazima kushinda ili kufuzu. Kongo Brazzaville wanakuwa wageni wa Zimbabwe, ambao ndio hii hapo wanacheza na Zimbabwe, na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanacheza na Liberia. Hawa Kongo Brazzaville watakuwa ugenini, Kongo DRC watakuwa nyumbani. Timu ya Munyizaera hii na yule kocha Ibenge wa Vita ndo anaiongoza hii timu. Sasa kwenye kundi lao mabwana, Zimbabwe ndo anaongoza na pointi 8, inafuatia Liberia na pointi 7. Kongo Jamhuri ya Kidemokrasia hii ya kina AS Vita ile ina pointi 6, iko nafasi ya tatu. Na Kongo Brazza kule kwenye ndombo zenyewe kabisa zile ina pointi 5, inashika nafasi ya mwisho. Guess what? Wala mpira huu, hapana, mpira una adabu sana ise. Yaani Kongo Brazza amfunge Zimbabwe pale. Ndo labda afuzu, lakini nafasi ni mbili. Alafu nawa DRC wamfungi Liberia leo Kinshasa, kitu ambacho kinawezekana kwa Kinshasa pale kufungwa mtu inawezekana. Ni matarajio kwa kundi lilivyokaa hili, naiona DRC inaungana na Zimbabwe kufuzu. Sijui maajabu gani yatokee iwe tofauti, kwa sababu DRC anahitaji ushindi apate pointi 9 ambazo kwenye kundi hili labda zinaweza kupitwa na Liberia iwapo Liberia itashinda, haiwezekani. Kwa hivyo lakini mpira hauko hivyo, mpira hauzungumzi mdomoni. Lolote linaweza kutokea, lolote linaweza kutokea, na hasa baada ya matokeo ya hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika hivi karibuni, basi hatuwezi tena kusema kwamba huyu anaweza akafanya hivi. Hapana, tunakwenda kuangalia uwanjani nini kitokea. Ni kwamba tu nafasi ya Congo DRC na Congo Brazza ni ngumu. Wanaingia leo kama sisi wakisali kwa sala zao zote kuomba waweze kufuzu. Zaidi hapo ni kupasha kuhusu mechi za kufuzu Euro mwaka 2020. Jana Hispania ameanza vizuri kwa ushindi wa 2-1 dhidi ya Norway kwenye mchezo wa kundi F uwanja Mestalla mjini Valencia.
Hispania itangulia kwa bao la Rodrigo dakika 16 kabla ya Joshua King kuisawazishia Norway kwa penalti dakika ya 65 na nahodha Sergio Ramos akawafungia bao la ushindi wenyeji kwa penalti dakika ya 71. Kwa mara nyingine Sergio Ramos anaibuka shujaa wa timu yake ya taifa ya Hispania anaitumikia kwa mapenzi yote, kama unavyomuona hapo akishangilia kwa namna yake. Mechi nyingine za kundi hilo jana, Sweden iliichapa 2-1 Romania mjini Solna na Malta ikaifunga 2-1 Faroe Island mjini Takal. Italia nao wakapata ushindi wa 2-0 dhidi ya Finland. Mabao ya kiungo wa Cagliari Nicola Barella na Moise Kean dakika 74. Mechi nyingine za kundi hilo, Ugiriki ilishinda 2-0 dhidi ya Liechtenstein mjini Vaduz na Bosnia and Herzegovina ikaichapa Armenia 2-1 mjini Sarajevo. Kwa matokeo zaidi ya mechi za kufuzu Euro, hapo hapo tu kuna mzigo Sadam kauweka hapo, Sadam Mushi kauweka hapo, unapita. Zaidi hapo kwenye mchezo wa kirafiki jana, Neymar nyota huyu wa Paris Saint-Germain alikuwa jukwaani akishuhudia Brazil ikilazimishwa sare ya 1-1 na Panama katika mchezo wa kirafiki uwanja wa Dragao mjini Porto. Brazil inatoa sare ya goli 1-1 Salimu Stars Panama. Neymar alikuwa yuko jukwaani. Lucas Paqueta alianza kuifungia Brazil dakika ya 32 kabla ya Adolfo Machado kuisawazishia Panama dakika ya 36. Matokeo zaidi ya mechi za kirafiki zilizochezwa usiku kwa mkia leo, hapo hapo kwenye televisheni yako kwa chini, tazama kwa umakini kabisa, unaweza kuona mambo yalivyokuwa. Naam, na sasa ni wageukie wachambuzi wangu hapa kwa ajili ya mijadala. Leo ni siku ambayo roho inadunda. Mimi sijalala ndugu zangu, habari zenu? Kama kawaida nimeleta timu ile ile tu kiwanja tofauti. Naye Anuari Mkama hapo kulia amevaa jezi yake ya timu ya taifa ile ya zamani ya Maximo ile.
Ile ambayo ilipita CHAN ile qualify CHAN.
Da, hiyo ile ya Maximo ile. Ile ya Maximo nimeiona hiyo. Hizo za Red Gatenga hizo. Safi sana. Katikati naye Jemedari Saidi, huyu ni mwalimu wa mpira, mchezaji wa zamani wa kimataifa nchini. Na kiprofessional huyu ni kocha ambaye anaweza hata ligi kuu akafundisha, hajaamua tu. Na pale mwisho naye Amiri Mhando, katibu wa chama cha waandishi wa habari TASO, ambacho kikatiba muda wao kama madarakani umeisha, lakini wanajua wao kama Yanga sababu za kuwafanya wang'ang'anie madaraka ni nini. Lakini pia ni mhariri wa gazeti la Spoti Leo. Zengwe kidogo baba. Ni mhariri wa gazeti la Spoti Leo ambalo ni gazeti dada la magazeti ya Daily News na Habari Leo. Jamani, habari zenu?
Salama kabisa.
Leo ndo leo.
Nasema kesho ni Mungu.
Leo ndo leo. Leo ndo leo. Atumwi mtoto dukani, si ndio? Atumwi mtoto? Atumwi mtoto dukani. Hii ya leo ni kali sana. Nilikuwa nakukumbusha hapa kwamba ilivyokaakaa kundi letu hili ilivyokaakaa, timu yote inaweza ikafuzu ikiungana na Uganda ambao tayari wameshafuzu. Na nikasema hii inatukumbusha kufuzu ile AFCON ya mwaka 2012 ambayo tulikwenda kwenye mechi za mwisho Kenya, Uganda wote na Angola wakiwa na nafasi za kufuzu. Nafasi ilikuwa ni moja tu. Matokeo yake mimi wakati ule niliwalaumu sana Kenya. Nasema Kenya wangekubali, lakini unasema Kenya wa give up vipi wakati wanaangalia matumaini yao kwamba wangeshinda na wao kama Angola angefungwa wangefuzu, sababu Angola alikuwa anacheza ugenini. Yeye Kenya na pointi 8, angeshinda alikuwa na pointi 11, na wakati huo Angola alikuwa na pointi 9. Umeona bwana? Uganda alikuwa na pointi 10, na maana angeshinda angefuzu. Kwa alichokifanya ni sawa. Umeona bwana? Lakini ndio hivyo, Afrika Mashariki kama Afrika Mashariki kipindi hicho milango migumu kwenda kule, tukapoteza nafasi muhimu sana. Sasa hebu Amiri Mhando niambie, mioyo ya Watanzania inadunda kwa kasi na kiasi gani kuelekea mchezo wa leo? Amiri, wewe unafahamu haya mambo, ndio idara yako, mwandishi wa magazeti, unapita pita huko kwenye vijiwe na nini.
Asante Bin Zuberi. Kama ambavyo mioyo ya Watanzania wengi ikiwemo wewe na Dunda, naamini kwamba ni kwa sababu kwa muda mrefu Hatujawahi kushiriki kwenye hizi fainali. Tunaangalia kwa wenzetu, huwa tunajichagulia timu kwenye fainali kama hizi, kwa maana kwamba tuna hamu, sisi ni watu wa kupenda mpira, lakini sasa mpira unakuwa kama vile kama haututaki, ingawa hilo sitaki kulipa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kila Mtanzania ana matumaini kwamba pengine sasa baada ya miaka karibia 39 tunaweza tukafuzu tukaenda kucheza. Lakini si hicho tu, ukiangalia kwenye Afrika Mashariki tayari sasa hivi tuna timu tatu zimeshafuzu ambazo ni Kenya, Uganda, Burundi. Basi na sisi tukiingia utakuwa wanne na tutaipiku ile rekodi ya mwisho ya mwaka 2004 Tunisia, ambao kulikuwa na timu mbili za Afrika Mashariki wakati ule, nafikiri ni Rwanda pamoja na Uganda kama sikosei. Kwa hiyo Kenya, amini Kenya.
Kenya,
Kwa hiyo tangu wakati ule ili sasa ni rekodi nyingine kwamba angalau sasa hivi kwa Afrika Mashariki tunapeleka zaidi ya timu tatu na tukijaliwa leo itakuwa timu ya nne. Lakini pengine hamasa ambayo imefanywa, yani hamasa ambayo Watanzania wamekuwa nayo mtaani sasa hivi, na kauli mbiu sasa ni zamu yetu, ingawa ni jukumu la wachezaji sasa. Maana ukisema ni zamu yetu, na maana kama kuna mtu anapanga zamu, haiko hivyo. Zamu yetu kwa maana sisi tunaamini watapambana ili kutupa ile nafasi ya kwenda kushiriki, lakini nao wasije wakawa kama sasa wa huku mtaani kwamba wanaamini sasa ni zamu yetu kwamba zinapangwa tu. Hapana, huwa hazipatikani kwa kupangwa bin Zuberi. Kwa hiyo ni watusaidie sasa wakate ile kiu yao ya Watanzania angalau tujione. Unajua kwa mfano Madagascar wamefuzu tena mapema tu kisiwa kile.
timu ya rais wa CAF, lakini timu ya rais wa CAF lakini
Mauritius wamefuzu, timu ya rais wa CAF, lakini wana nani Mauritius. Lakini angalia Mauritania, Mauritania wamefuzu. Lakini angalia pia hata walivyo nani jana wamefungwa Komoro, nafikiri jana sio juzi wamefungwa. Lakini unaona Wakomoro wale waliokuwa wanakuja kucheza huku miaka hiyo wamebadilika. Yaani ni timu ambayo hata kama haijafuzu lakini unaona kwamba tayari wana mabadiliko fulani katika uchezaji wao. Kwa hiyo kwangu mimi Bin Zuberi nasema mechi yetu ya leo iwe hakika kufa au kupona. Wachezaji watufikirie sana Watanzania, watufikirie mashabiki, lakini watufikirie namna gani ambavyo huwa tunaumia kugawana timu kwenye mashindano kama haya ambayo huwa yanafanyika. Kwa hiyo ni jukumu lao sasa. Sisi kwa kiasi chetu ni wanasema mshabiki ni mchezaji wa 12. Ushafanya kazi sana, lakini mwisho wa siku wanaobaki uwanjani ni wachezaji. Jukumu letu linaishia pale, sisi tutaendelea kuwashangilia. Kwa hiyo wao kazi ya mwisho wamalizie wao.
Asante sana Amiri Mhando. Jemedari Saidi, wewe ni mwalimu wa mpira.
Naam.
Vipi kuhusu maandalizi ya timu yetu kwa ujumla kuelekea kwenye mchezo huu? Bila shaka umefuatilia kwa kina kabisa, umeona maandalizi ya huu mchezo, maandalizi ya timu.
Yes, maandalizi ni mazuri. Maandalizi mazuri kwa sababu maandalizi yanaanzia mbali, yanaanzia tangu namna timu inavyoteuliwa. Mwalimu anavyoteua timu ndio pale tunavyoanza maandalizi, kwa sababu tayari mwalimu anakuwa amejiridhisha, amewafuatilia mchezaji mmoja mmoja wanaocheza ndani ya nchi na wanaocheza nje ya nchi, na amejiridhisha kwamba kwa sasa, kwa wakati tuliokuwa nao, hawa ndio wachezaji ambao wako katika viwango bora kabisa. Lakini pia anajiridhisha kwamba kwa namna ya timu unayokwenda kucheza nayo, timu ambayo alivyopewa tu kazi ya kuifundisha Taifa Stars kwa mara ya kwanza, ndio timu ya mwanzo kucheza nayo. Kwa anaijua Uganda, ameifuatilia Uganda, na katika mechi ile ambayo tulicheza Kampala pale Nambole, mechi iliisha kwa suluhu ya bila kufungana, na mechi ambayo ilikuwa ina sintofahamu, baadhi ya wachezaji nyota kutoka Simba waliingia kwenye matatizo, wakawa sio sehemu ya timu, akapatikana kama sikosei Manula peke yake, wengine wakawa wameondoshwa kwenye timu. Kwa hiyo kutoka pale aliendelea kuwafuatilia wachezaji wote, wachezaji wakaendelea kucheza, tukaenda kwenye mechi ya Lesotho ambayo inaweza kuwa ndio mechi yake ya pili. No, tulikwenda Cape Verde tukafunga magoli 3, tukaja Dar es Salaam baada ya mechi ya Praia tukashinda magoli 2, ndio tukaenda mechi ya Lesotho ambayo kimsingi kama tungepata matokeo tusingekuwa hapa tulipo katika hali tuliyokuwa nayo sasa, ingekuwa hali tofauti kabisa, au kwa namna moja tungesema tungekuwa tumefuzu na sisi. Naamini na nimeona kwamba kuna matatizo madogo madogo. Kwa mfano last time tulizungumza hapa kuhusu nani alitakiwa kuwepo na nani hakutakiwa kuwepo, lakini tulijiridhisha kwamba Andrew Vincent Dante Ni katika mchezaji ambaye aliitwa kwenye timu huku akiwa hajacheza mechi 6, na mwalimu aliliona hilo akabadilisha, akamtoa, akamleta Erasto Nyoni ambaye ametoka kucheza mechi na AS Vita, akaonyesha performance kubwa. Nyoni yuko kwenye ni sehemu ya kikosi. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu amefanya kazi yake sawa sawa, ameiandaa timu kutoka kuchagua wachezaji, nani awepo, nani asiwepo na kwa sababu zipi. Kwa sababu unapoona mwalimu amemwacha mchezaji aina ya Salum Abubakar Salum Sure Boy, amemwacha Ibrahimu Ajibu, kipenzi cha watu wengi, ana assist, anafanya vizuri kwenye ligi kwa maoni ya watu, lakini mwalimu ana namna yake ya kucheza, ana namna yake, plani yake ameipanga kwenda kufanya kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo haiwezekani kwamba kila mtu anayeonekana tu anaweza kwenda kucheza, kwa sababu hatuiti ili kujaza nafasi, tunaita ili ukafanye kazi. Kwa mfano, kupe mfano, mmoja kati ya watu ambao walimfanyia kazi nzuri kabisa mwalimu katika mechi na Uganda alikuwa ni David Mwantika katika mechi ile ambayo baadhi ya wachezaji walikosekana, na nikwambie Kevin Yondan alikuwa substitute. Mwantika alicheza na tuliona kwamba aliweza kumdhibiti Emmanuel Okwi. Watanzania wanaujua ubaya wa Okwi, nafikiri East Africa nzima wanamjua Okwi ni nani. Lakini leo Mwantika si sehemu ya timu, sio? Kwa hiyo mwalimu inaonekana kwamba amefanya homework yake vizuri, amejiridhisha kabisa kwamba huyu atanisaidia, huyu hawezi kunisaidia, huyu kwa wakati huu bado huyu anaweza kuja kunifanyia kitu hichi. Kwangu mimi nimeona pia mazoezi mara kadhaa, ni timu ambayo ina morali kubwa, lakini pia mwalimu amejitahidi kuwajenga. Unajua shida yetu kubwa inayokuja wakati mwingine ni akili za wachezaji wetu, mentality, watu wakoje, commitment. Sasa hivi tuna nafasi kubwa kwa sababu tuna wachezaji wengi ambao wanacheza nje, na kwa kitu kizuri nafikiri tunamkosa Abdi Banda peke yake katika wachezaji ambao wanacheza nje, the rest wapo kwenye timu ile. Pia inaongeza tactical awareness ya timu yako uliokuwa nayo. Kwa hiyo mwalimu sasa ana wigo mpana, kilichobaki ni yeye kututoa pale ambapo tumekuwa tukikwama kila siku, kutufikisha sehemu ambayo tulifika mara ya mwisho mwaka 1980. Nimemsikia captain akisema kwamba leo anakwenda kuiongoza nchi. Ni kweli leo anakwenda kuiongoza nchi, na hiyo iingie akilini mwake na akilini mwa wachezaji wenzie kwamba leo sio yeye anakwenda kuiongoza nchi, lakini wao pia wanaipigania nchi. Kwa nafasi ya wao kufahamu hilo kwa kufuata maelekezo yale watakayopewa na wataalamu wa benchi la ufundi. Kuna eneo wako vizuri tu kwa sababu kuna mwalimu Emmanuel Amunike na kuna mwalimu Morocco. Morocco anajua Taifa Stars, amekuwepo kama assistant tangu enzi za Mkwasa, lakini pia amecheza na Amunike. Sasa baada ya mechi takriban 3 anaijua Taifa Stars, anajua Watanzania wanataka nini. Ndio maana nilipokuwa nikienda kuhudhuria mazoezi nimeona namna ambavyo akiwaandaa wachezaji wake. Kwangu mimi nafikiri mwalimu au technical bench wamefanya vya kutosha, kilichobaki ni wachezaji kufanya yale ambayo wametuahidi leo jioni ya saa 12 saa 1.
Asante sana Jemedari Said kwa maelezo yako mazuri mapana kabisa yaliyojitosheleza. Na Anuari, Uganda wanakuja na dhamira gani?
Naam.
Waliweka kambi Misri na wamekuja na basi la mashabiki, basi zima, alafu wamekuja jana, yaani umekando jana wamekuja, afu kimya ile, umeona ile? Umeelewa eh? Wana dhamira gani Uganda?
Hataki pressure. Unajua Uganda kambi ya Misri wameshapita na tunaweza
Washafuzu hawa. Lakini wamejiandaa vizuri, azifu wao sasa ndo sisi.
Binafsi mimi naona Uganda kwanza kambi ya Misri mimi nadhani tusifikirie sana walijipanga sana kwenda kupambana na Stars. Wenyewe wapo katika mchakato tayari hivi sasa kuiandaa timu yao kuelekea katika michuano ya AFCON kwa sababu wameshapita. Kwa hiyo ile ilikuwa ni sehemu ya kuiandaa timu yao kwenda kwa AFCON. Lakini Tanzania imekuja sasa ndio by the way kwamba ni lazima wacheze hii mechi, ni lazima wapate. Lakini kitu kimoja ambacho kipo Uganda sasa hivi wanafukuzia rekodi kocha Desabre, lakini pia kuna wachezaji pale wanafukuzia rekodi. Onyango Dennis endapo akipita na maana atakuwa Ndio golikipa ambaye ameweka rekodi ya kuingia katika hatua ya michuano ya AFCON bila kufungwa, nyavu zake kutikiswa. Na tunafahamu Uganda pia hii ni dabi ya East Africa. Sasa hii kama ni dabi ya East Africa, Uganda hawawezi pia kukubali kupoteza mchezo. Upande wa mashabiki tunafahamu mashabiki wa Uganda ni mashabiki ambao wanapenda sana mpira na wao, na Uganda na Tanzania ni karibu sana. Kwa hiyo lazima waje hapa. Kwa hiyo Uganda wamekuja katika mechi kupambana, na hata katika kikosi ambacho kimeitwa kulikuwa kuna gumzo kule Uganda kwamba kwa nini kocha amewaita, amewajumuisha wachezaji wengi mapro. Wengine walifikiria ni kwamba kama walivyofanya nadhani Misri, kuna nchi ambayo imeita wachezaji wa nyumbani kujiandaa na CHAN, kwamba kile kikosi cha CHAN ndicho ambacho kicheza katika mechi ya mwisho, ni kama vile bonanza tuseme. Lakini alichofanya Desabre ni kwamba ameita wale wachezaji wenyewe, wale hata wengine ambao hawachezi. Unajua Uganda wana utamaduni mmoja wa wachezaji wao ambao wamewazoea miaka na miaka, hata kama ni free agent. Kwa mfano Hassan Wasswa ni free agent, Geoffrey Walusimbi hana timu hivi sasa, lakini wale wamekuwa wakikaa katika au wamekuwa katika timu ya Cranes kwa muda mrefu. Kwa hiyo utamaduni wao umeendelea huo kuwatumia wale wale. Kwa hiyo wamekuja kiushindani, na kitu ambacho pia Uganda wamekuja kupambana. Umeiona Tanzania katika mechi ya Kampala, ndo sare pekee walioipata katika hili kundi. Kwa hiyo ni timu pekee ambayo ndio iliwasumbua na lazima waje hapa kikamilifu. Kwa hiyo mimi nadhani ni sehemu ya kujiandaa na michuano ya AFCON yenyewe, lakini pia ni sehemu ya kuja kupambana, na hii ni dabi, hawawezi kukubali kufungwa kirahisi. Unafahamu kwamba Watanzania wengi wapo Uganda, kuna wanafunzi wetu wengi wanasoma. Sasa itakuwa ni utani kwao wakifungwa. Kwa hiyo wamekuja kikamilifu, si wamekuja tu kwamba kugawa pointi ama kuivusha ama kuwa mgongo wa Tanzania kwenda katika michuano ya AFCON.
Nisalie kwako kabla sijahamia kwa Jemedari. Umesema Dennis Onyango katika mechi 5 zilizopita hajaruhusu bao hata moja.
Naam.
Na unadhani anataka kuendeleza rekodi yake. Kwa nini umefikiria hivyo?
Kwanza yeye mwenyewe hata kwenye kurasa zake yeye mwenyewe amesema kwamba yani mimi kazi yangu ni kudeny your goal.
I want clean sheet.
Yani kuna mmoja zinatembea katika nani, katika clip, yani kwamba mimi nipo hapa, kazi yangu ni kukataa magoli yenu kuingia golini. Na huyu ni kipa ambaye kumbuka kwamba huyu ndo pengine katika rekodi za CAF inawezekana ni katika makipa wachache wa Afrika.
Ndio kipa bora wa Afrika kwa sasa hivi.
Ni kipa bora wa Afrika.
Kwa sasa hivi ndio kipa bora wa Afrika.
Ndio kipa bora wa Afrika. Kwa hiyo asingependa kuona kwamba rekodi hii inavunjwa na inavunjwa na watani wake wa jadi.
Mbona unaanza kutuogopesha wewe?
Hili lipo, ila ni ile tunaliongea, hili tunaliongea ni kwamba ndo fact yenyewe kwamba ni ukweli ambao ni mchungu kwamba ni kipa ambaye amedhamiria kwamba ataenda bila kuweka nani.
Hataki kuongea ukweli bana. Lazima vitu vya ukweli vizungumzwe.
Na tuliona katika mechi, kumbuka katika mechi ya Nambole, Mbwana Samatta katika dakika kama 72 71 alipata clear chance.
Kuna goli alikosa yeye, baki na ule kipa, nakumbuka.
Na angalia Onyango alivyotoka, alivyoenda kuiblock, na pia Samatta anataka mvushe, kamvishe kanzu na akaiwahi.
Timing yake.
Kwa hiyo ni kipa ambaye amedhamiria kwamba rekodi yake isivunjwe, lakini anakuja hapa anakutana na mastriker ambao Mbwana Samatta ana magoli 20 nadhani, Boko 9 au 9 8, Msuva
Hapa sio Nambole.
9.
ana magoli 8. Ukijumuisha ni washambuliaji ambao hatari. Kwa hiyo mimi naamini rekodi yake leo inavunjwa taifa.
Nashukuru sana, mimi naomba hivyo, na mimi naomba hivyo. Amini Mwando, ukiondoa David Mwantika, nani Jemedari Said, ukiondoa David Mwantika na Abdi Banda na Frank Domayo kwa upande wa Tanzania, wachezaji wengine wote ni wale wale ambao walicheza mechi iliyopita. Sijui kama umenielewa.
Ndio.
Inamaanisha nini hii? Hadi kwamba kwenye Tanzania anakuwa ni David Mwantika, Abdi Banda na Frank Domayo, ni hawa watundu ambao hawajarudishwa kwenye timu katika walioanza, Katika walioanza.
Tinoko pia alikuwepo. Katika walioanza. Katika walioanza, ya, sawa. Kwanza niwe radhi kidogo. Ni kuna sehemu kidogo nishereheshe alipozungumza Anuari. Niwe radhi kwa sababu kwanza Uganda katika rank nafikiri wako za FIFA wako kwenye 74 hivi.
70.
Sawa. Kwa hiyo baada ya mechi hizi tutakwenda kwenye kurenki pia, lakini pia tutakwenda kwenye group za kutafuta kuqualify kwenda World Cup. Kwa hiyo ukiwa na renki kubwa inakufanya uwekwe kwenye timu, upewe timu ambazo ni mchekea.
Upe pot.
Upewe pot na unapewa timu mchekea. Sawa. Kwa hiyo Uganda pia wanataka kukeep hiyo record ya kuwa wako juu ili wasipate timu ngumu, wapate timu nyepesi. Kwa hiyo na sisi kwa mfano tukiwafunga Uganda, maana yake pia itatusaidia kutoka kule tulikokuwa na sisi kuja juu. Kwa hiyo wanaweza kataka kukeep hiyo record kwamba ili tupate urahisi huko tunakokwenda, lazima zitakapokuwa zinapangwa group stages, sisi rank yetu lazima iwe iko katika 2 digits, tusiende kule chini ambako sisi tupo kwa mfano, sio? Lakini pia Onyango kwa mfano, alikuwa anazungumzia kuhusu Onyango. Onyango ametangaza kwamba baada ya AFCON anakwenda kuretire kuchezea national team, kwa anaweza akatamani astaafu akiwa na rekodi nzuri. Tumalizie hapo. Kuhusu timu, baadhi ya kwamba wachezaji ukiachana na Frank Domayo, David Mwantika na Abdi Banda, waliobaki ni wale wale.
Abdi Banda.
Ni wale wale kweli, na ndio ambao kwa kiasi kikubwa wameendelea kuperform. Wameendelea kuperform na ni imani. Unajua mwalimu kadri anavyokuteua anaendelea kujenga imani na wewe, na kwa sababu mkiwa kambini, unajua kambi zetu sisi kwa mfano zinaweza zikachukua siku 10, siku 12, ni tofauti na kambi za timu za taifa zingine, na ni kwa sababu ya sisi timu yetu msingi mkubwa umekuwa wachezaji wa ndani, na limekuwa tatizo kwa sababu ya uelewa wao mkubwa, ubora wao mdogo wa kimbinu. Mwalimu anatakiwa awe na muda mrefu, anatakiwa awe na muda mwingi wa kuzungumza, kuwajenga wachezaji, sio kama zilivyo timu za taifa zingine ambazo wachezaji wengi ni professionals, ni unaweza ukasema zamani tulikuwa tunasema wakulipwa, yani watu wanaoishi kwa kutegemea mpira.
Wanawake mpira.
Kwa hiyo wanaelewa mpira ni kazi. Ni tofauti na wachezaji wetu ambao unatakiwa uwajenge. Sasa basi, kama mwalimu alishaanza kuwajenga baadhi ya watu, sio siku zote atatamani aendelee kuwa nao, isipokuwa kama wewe kiwango chako kitashuka sana au matumizi yako wewe kwenye timu uliopo yatakuwa madogo. Mwantika amekuwa na matumizi madogo kidogo ukilinganisha, lakini pia Frank alikuwa ana majeruhi kwa muda mrefu, kwa alirudi hapa katikati. Kwa mwalimu anayekufuatilia anajua kwamba hujacheza kwa muda mrefu, kukuchukua na kuendelea kukuweka kwenye timu inawezekana tu ni kuziba nafasi ya mtu mwingine, sio? Na Banda umezungumza kwamba muda mrefu pia sio tu kwamba alikuwa kwenye majeruhi na yeye, lakini pia kwenye timu yake ya Baroka amekuwa hachezi. Kwa hiyo pia mwalimu anajiuliza sasa, kwa mfano ana wachezaji wanne tayari central defenders, kama atamchukua mtu ambaye hachezi kabisa, anakuja kufanya kazi gani? Akiwa akitaka kutumia central defenders watatu tayari ana wao watatu na mmoja kama substitute. Akitaka kutumia wawili, maana yake ana wawili tayari, mmoja atabaki kama substitute, mwingine atabaki jukwani. Akiwa nao ma central defender watano au sita, wote wanakuwa wa kazi gani? Kwa hiyo inakuwa sio issue tu ya kuita, more especially unapotaka kumuita mtu ambaye hatumiki huko aliko, ametoka kwenye majeraha, haiwezekani umuite tu kwa kumfurahisha. Lazima amuite mtu ambaye bado aliendelea kuwa kwenye mipango yake. Kwa mfano Sonso Ali Mtoni, watu wanamuita Sonso. Kuna nyakati amekuwa anakosa nafasi Lipuli, lakini kwa sababu ameendelea kuwa sehemu ya watu ambao wameendelezwa na mwalimu tangu alipomuita, manake hawezi kumtupa tu, kwa sababu pia alikuwa anacheza, anakosa nafasi, anacheza, kwa bado mwalimu atakuita ili aendelee kukujenga, akiamini kwamba na sisi pia tunatumia nafasi hii kuwajenga wachezaji ambao pia tukishinda tutakwenda nao Misri. Kwa hiyo sasa ukianza kuwatupa watu ambao uliwajenga tangu mwanzo, maana yake kwamba wewe mwenyewe utaonekana hujui unachokitaka ni nini. Wewe mwenyewe utaonekana kwamba una matatizo. Leo unamuita huyu unamtupa, kesho unamuita huyu unamtupa. Mwisho wa siku tukiqualify, ukiambiwa uite watu, unaweza ukakosa wapi pa kuanzia.
Sawa, huo ni upande wa Tanzania. Na upande wa Uganda, bwana Jemedari, Dennis Guma na William Luwago Kizito ndo pekee kutoka wale waliocheza mechi ya Septemba 8 kule Kampala hawajaitwa kwa sasa. Na huku nako vipi kuondolewa kwa hawa wachezaji?
Mambo yote yanalingana kwa sababu unazungumzia technicalities na unawazungumzia walimu ambao ndio mafundi. Kwa hiyo amezungumza Anuari hapa kwamba wenzetu wanajiandaa kwa sababu wao tayari wamepita, wanajiandaa kuwa na kikosi ambacho je, sisi hii ni mara ya pili mfululizo wanakwenda. Mashindano yaliyopita wamekwenda, sasa hivi wamekwenda na World Cup iliyopita walikosa sehemu ndogo tu. Sasa mwalimu anaangalia kama tunakwenda kucheza na Tanzania huku tukiwa tayari tumefuzu, maana yake ni time yetu ya kujenga namna gani tutacheza tukiwa Misri sasa. Lakini hatuiachi mechi ya Tanzania kama daraja kwamba Watanzania na wenyewe wakitaka wapite, hapana. Tutaenda kwa mfano, unapotaka kwenda kucheza mashindano yoyote, unaanza kuijenga timu, alafu utaanza kujipa vipimo vya mechi za kirafiki. Ukiichukua Tanzania kama sehemu ya mechi ambayo inaweza ukaijenga timu yako ikakuonyesha ukienda kwenye mashindano makubwa unakwenda kuchezaje.
Wanaweza akaja mwalimu aje aitumie kama hivyo, lakini anaangalia Kizito na mwenzie, je, nafasi yao nini kwenye mechi hii? Akasema nyewe pumzikeni, nitakuja na wachezaji ambao wanaweza wakaenda wakacheza mechi hii, kwa sababu mechi haichezwi na watu 40, wanacheza watu 18 tu. Tena ukiweza 11 unaingiza watatu, maana yake unacheza watu 14. Kwa ukiwa tu na grupu kubwa haina sababu kubwa sana, lakini pia unaweza ukatafuta vijana ambao wanaweza wakawa ndio call yao ya kwanza, wanaweza wakaenda kupata experience. Kizito ni mtu ambaye yuko kwenye timu kwa muda mrefu, anaweza akapumzishwa ili kumpa nafasi kijana mwingine yoyote kupata hata ile atmosphere tu ya kukaa na kina Okwi na kina Walusimbi, na yeye anajijenga. Tulizungumza hapa siku moja kwamba boxer mchezaji wa Young Africa alistahili kuwa na yeye apate ile hamasa, apate ile atmosphere kama waliopata iliyokuwepo jana, waziri mkuu Samatta anahutubia na yeye ana feel kwamba this is national team, captain anasema kwenda kuongoza nchi, ile inakujenga wewe moyoni kwako kwamba kumbe national team kuna kitu fulani kinahitajika, ikiwa ikifikia hatua hii inakuwa hivi. Kwa hiyo inabaki kama motivation. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba mwalimu bado anaamini mechi ya Tanzania kwake ni muhimu. Muhimu kwa sababu inaweza ikawa sehemu ya kuangalia kikosi chake, lakini pia kuweka record. Unajua walimu wengi wanaishi kwa record kama walivyo wachezaji. Wanataka kuweka record. Nilicheza kwenye group stage, sikupoteza, sikufungwa hata goli moja, nilishinda mechi zote, nilitoka sare moja au nilitoka sare mbili. Ndio inabaki kwenye rekodi yake, kwa sababu walimu tunazungumza kwamba wanaajiriwa ili wafukuzwe. Kesho atakapotaka kufukuzwa, atakapotaka kumwajiri mtu mwingine, anakuuliza una rekodi gani?
Hired to be fired.
Rekodi ndio inasema.
Asante, asante sana Jemedari Jimmy Kazumari kwa maelezo yako marefu yaliyotueleza. Sasa hebu tutazame vikosi tarajiwa vya timu zote mbili kuelekea mchezo wa leo. Tuanze na Uganda. Amiri Mhando, hebu tusaidie hapo. Unatarajia kikosi cha Uganda kitakuwaje leo?
Kwa tupange kile ambacho tunaamini kitatusaidia kwenye kupata ushindi.
Mimi nafikiri
Panga possible lineup, panga kikosi kinachotarajiwa kwanza.
Au tuangalie kwamba tuangalie sawa. Kwa ukiangalia kwa jinsi timu yake alivyoita, lakini pia na vyombo vya habari vya Uganda ambavyo vikosi vyao wanavyokiamini kwamba kikosi hiki kikikaa kinaweza kikatuletea si shida wa Tanzania, alafu wao kule wakabaki na furaha. Kwamba kawaida anaweza akacheza golini ni Dennis Onyango ambaye kama mlivyosema kwamba tayari ana rekodi nzuri, na kwenye vyombo vya habari vya kule vya Uganda wao wameweka Onyango na Samatta, yani kwenye nani yao, kwa maana kwamba Samatta anatafuta rekodi nzuri, alafu Onyango naye anataka kutengeneza rekodi. Kwa hiyo wao badala ya kumweka labda Samatta, amini kumweka Samatta na beki fulani, wao wanasema kwamba ni Onyango na Samatta walivyoiweka. Halafu mwingine kwa maana hapo ndio kuna kitu kitatokea kwenye fullback hizi za kulia na kushoto. Moja ya kulia anacheza mtu ambaye yuko Azam,
Nicholas Wadada,
Wadada.
Nicholas Wadada. Aha, alafu ambaye wanamuelezea kwamba Wadada pamoja na uwezo wake kwamba anacheza Tanzania, lakini Tanzania ina forward ambaye huwa anapenda kutokea pembeni, wanamtaja Boko. Kwa hiyo wanasema kwa aina ya uchezaji wake Wadada, basi kuna uwezekano mkubwa Boko, wakawa wanatolea mfano wa mechi ambazo za Simba zile, kwamba zile cross zake zinavyoingia katikati na sasa wanaamini kwa jinsi anavyocheza Wadada na Boko, basi pengine hata kuwa anatokea pembeni. Lakini kuna Walusimbi ambaye amesema kwamba sasa hivi ni mchezaji huru. Walusimbi mara mwisho alikuwa Kaizer Chiefs, lakini sasa hivi pia amepata kucheza Gor Mahia. Ni mchezaji ambaye kwetu sisi wa Tanzania sio mgeni. Kwa hiyo naamini kwamba ingawa atakuwepo kwenye kikosi, lakini kwa timu yetu tunavyokuwa na sisi tunamuelewa, itatusaidia. Lakini katikati anacheza Juuko Murshidi.
Murshid,
Juko na mtu mmoja anaitwa Dennis Awanyi, huyu anacheza KCCA ya Uganda. Awanyi anatumia sana akili, Juko anatumia nguvu. Kule wanamuelezea kwamba Juko atacheza na Thomas Ulimwengu, wanamuogopa Ulimwengu ambaye anasema ni mshambuliaji anayecheza Algeria, JS Saoura. Sasa wanasema kwa jinsi ya uchezaji wake Ulimwengu, basi mtu sahihi kwao ni Juko, Juuko Murshidi.
Shuku, Murshid,
Alafu kwenye midfield zao wana mtu anacheza India anaitwa Khalid Aucho.
Aucho,
Mchezaji mzuri ukimwangalia. Sasa kwenye nani wanasema Aucho yeye ndiye atakayekuwa ama iwe timu au aimarishe timu, kwa sababu wanakutana wanamtaja Himid Mao kwamba hiyo ni nani ya katikati itakuwa, yani mechi ambayo wenzetu wanaipa nani Tofauti, yani tuseme ni kama wote ambao tunavyoipa umuhimu mkubwa. Sasa wanasema Himid Mao na yule Aucho, hiyo ni vita ya aina yake.
Ni mechi ndani ya mechi.
Lakini pia mechi ndani ya mechi. Lakini pia ukimwangalia katikati kuna mwingine ambaye anacheza TP Mazembe, pia wakati mwingine anaweza kucheza kama beki, Joseph Ochaya. Naye anacheza vizuri. Naye pia ni miongoni mwa watu ambao kwenye sehemu ile ya kiungo kwenye uchezaji wao. Alafu kwenye sehemu ya mbele wana Okwi ambaye pia wanamuelezea Okwi atakuwa Okwi na Kevin Yondani, kwamba hiyo ni vita nyingine ya Okwi na Kevin Yondani. Lakini pia katika kiungo ni msahau Hassan Waswa Mawanda, Hassan Mawanda, kwamba nao ni miongoni mwa watu ambao wataimarisha katika eneo lile la kiungo. Lakini kuna mchezaji ambaye anacheza Croatia, yupo
Faruk Mia.
Faruk Mia.
anaitwa Faruk Mia, anacheza Gorka ya Croatia, naye si mbaya, ni mchezaji mzuri katika safu ile yao ya ushambuliaji. Alafu kuna mwingine yuko KCCA ya Uganda pia anaitwa Henrik Kadu. Ukimwangalia uchezaji wake ni kama ni wale, yani kama type ya Okwi ile kwenye uchezaji wao. Kwa hiyo naamini mabeki wetu wa pembeni watakuwa na kazi kidogo, lakini kwa sababu tuko nyumbani tutakuwa na hamasa hiyo ya nyumbani itatusaidia. Lakini bado wana watu ambao kwenye reserve. Amemzungumza hapa Kizito, lakini nafikiri watu wa kule hawampi nafasi sana, pengine labda kutokana na umri au nini, lakini bado wana watu, wana Alan Otieno ambaye anacheza KCCA, wana Moses Opondo huyu anacheza Denmark, Wana huyo Alan Okelo ambaye naye ni miongoni mwa wachezaji wazuri, lakini wana mchezaji anacheza Raja Casablanca anaitwa Muhammad Shabani.
Okelo.
Kwa hiyo na kwenye makipa wao wa akiba wale wawili wengine wote wanacheza nje. Mmoja anacheza ile El Hilal yule Salim, na mwingine anacheza Kofi Robert Onkara.
El Hilal Salim.
Kwa hiyo ukiangalia timu yao yani tunatakiwa twende kweli tukisema kwamba tunakwenda kupambana, au wale wachezaji wetu wakisema bwana tunataka kufia uwanjani, kweli tunaamini kwamba wanakwenda kufia uwanjani.
Si vinginevyo.
Maana wakati mwingine mashabiki wanapata hofu, unasema kwamba bwana tunataka tukafie uwanjani, alafu hata mtu wa kuzimia
Tuweni waungwana jamani, tuweni waungwana.
Amili kantisha sana.
kwa hiyo
Anazungumza nafikiria Yanga au Simba.
Amili kantisha sana.
Umetisha. Yaani
Mbali bwana.
hapana
Amili
Sio
Kobe
kantisha.
kama amevaa jezi ya Uganda ndani.
Kobe Zuberi naamini kwamba itabidi tufanye vizuri zaidi na imani kubwa na timu yetu itafanya vizuri.
Kantisha Amili.
big up sana. Yaani kwa mtu atakayekuwa anakutazama anavyoichambua hiyo timu, utafikiri ni mwandishi wa Uganda. Safi sana. Naam, Anuari, sasa na wewe tunategemea ufanye hivyo kwa Tanzania. Tanzania leo kikosi tarajiwa.
Naam, kikosi tarajiwa kwanza tunafahamu kocha Amunike ni muumini wa 3-5-3-5-2. Mfumo huu ambao amekuwa akiutumia sana na viungo wengi. Na namba moja wetu ni Aishi Manula. Tuseme kwamba labda tutazungumza baadaye substitution, lakini Aishi Manula ataanza namba moja. Tunafahamu ni kwamba amefanya vizuri sana katika klabu yake ya Simba na hasa ameivusha katika hatua robo finali. Katikati pale mimi binafsi naona ni kwamba lazima ukae ukuta wa Berlin. Tunafahamu ukuta wa Berlin wa Ujerumani kule, kutenganisha Ujerumani Magharibi na Ujerumani Mashariki. Yaani ya Gray Morris, Nyoni pamoja na Kelvin Yondani. Hawa ni walinzi ambao wamekuwa katika uwezo mkubwa, ni walinzi wazoefu, mara kadhaa wamekuwa kitu katika vikosi vya timu ya taifa, na kusema kweli wana utimamu, concentration yao ni hali ya juu katika mechi zao wanazocheza. Na wanaifahamu Uganda, wamecheza nao katika michuano ya challenge na michuano mbalimbali. Lakini kwa upande sasa wale watu watano, kuna wale watu wa pembeni ma wing backs ambayo mawinga lakini pia ni walinzi wa pembeni. Hapa namzungumzia kwa upande wa kulia Hassan Kesi, japo licha kwamba amekuwa hana nafasi sana katika Nkana, amekuwa na majeruhi hapa na pale, lakini bado ni mchezaji muhimu sana, na kwa daktari amesema kwamba hakuna majeruhi yote. Yaani kidogo kulikuwa kuna hofu jana katika mazoezi kwa upande wa Kelvin Yondani na Aishi Manula ambao ni majeraha madogo sana. Kwa hiyo naamini Hassan Kesi, nikiangalia wachezaji ambao wapo wengine, bado kiwango chake ni kikubwa kuliko wachezaji wengine. Lakini pia kwa upande wa kushoto Gadiel Michael. Gadiel Michael amekuwa na uwezo mkubwa sana katika kikosi chake cha Yanga, lakini pia anaifahamu Uganda vizuri, amecheza na Mbole, amecheza na wachezaji wa Uganda wengi, amekaa Azam, anawafahamu wengine wa Uganda ambao amekutana nao. Na kwa upande wale sasa wa katikati watatu viungo ambao wanasalia ambao watakuwa katikati pale, namuona Mudathiri Yahaya ataendelea kuwepo, kwa mfano amekuwa akitumiwa sana na kocha, anawafahamu wachezaji wengine wa Uganda vizuri sana.
Mbona kama sio dalili ya hela? Mbona kama sio dalili ya hela?
Lakini pia namuona kiungo mwingine ambaye anafahamu wa Petrojet, namzungumzia Himid Mao. Tunafahamu ni kwamba ni mtu ambaye anatumia sana nguvu, yuko physique siku zote na amekuwa ni mzuri sana katika kukaba na hata pia kutoa pasi.
Lakini mwingine ambaye naona ataingia pale ni Simon Msuva, ambaye namuona Msuva yeye atacheza nyuma ya washambuliaji wawili wale ambao watakuwepo mbele. Na washambuliaji wawili hapa namzungumzia ni Mbwana Samatta. Na mimi binafsi kusema kweli kwa kiwango nikiangalia kwa jinsi alivyocheza katika kipindi cha michezo ya hivi karibuni na mchango wake katika kuivusha timu yake kuingia katika hatua robo finali, mimi sitakuwa na shaka nikimpanga John Emmanuel John Rafael Bocco, John Raphael Bocco.
John Raphael
Naona anafaa zaidi pale akikaa pale kwa sababu jinsi alivyopambana, jinsi alivyoivusha timu yake Simba, naona bado ana nafasi kubwa sana kuliko Thomas Ulimwengu ambaye katika timu yake JS Saoura amekuwa akiingia, bado Shaban Chilunda naye michezo yake amekuwa ana michezo ya competitive game sana katika timu yake ya Tenerife.
na Shaban Chilunda,
Kwa hiyo bado naona Bocco anawazidi hawa wawili kutokana na michezo ya ushindani na hasa katika kiwango alichokionyesha katika mechi ya AS Vita. Kwa hiyo kwa upande wa substitution, Mechate kipa namba 2, nadhani ulikuwa unasubiri jina lake ni
Metacha Mnata.
Metacha Boniface Mnata. Sema Metacha, Metacha, Metacha Boniface Mnata, zao la Azam Academy.
Metacha Boniface Mnata. Metacha Boniface Mnata, naamini Boni atakuwepo pale kama kipa namba 2, lakini nikiangalia pale Ali Mtoni. Ali Mtoni ameonyesha kiwango kizuri sana katika timu yake ya Lipuli na hasa katika mechi kubwa za Simba na Yanga atakuwepo pale. Na mtu ambaye namuona anaweza kasaidia sana akitokea sub, Faisal Feitoto bado ni mchezaji muhimu sana kwa sababu anaiweza kuituliza timu ikiwa katika pressure. Alifanya hivyo hivyo katika mechi ya Cape Verde na alitoa mchango mkubwa sana. Bado Faridi tusimsahau, ana speed, ana kasi, anaweza akafanya chochote, anaweza akacheza kama kiungo ama anaweza akacheza kama winga ama hata wing back anaweza akacheza Farid Mussa. Kwa hiyo naona bado ana nani, lakini tusimsahau mtu ambaye ana jicho la kufunga. Namzungumzia Shaban Idi Chilunda. Yeye ana jicho sana la kufunga huyu kijana. Kwa hiyo anaweza kaingia na akafanya mambo kama super sub.
Nashukuru sana Honorable Mkamba. Jemedari, nakuja kwako sasa. Mchezo wetu unautegemea sana mchezo kati ya Cape Verde na Lesotho. Ili mchezo wetu matokeo yake yasababishe kitu, lazima na mchezo wa Cape Verde pia tujue matokeo yake. Nipe tathmini yako kuelekea mchezo wa kati ya Cape Verde na Lesotho.
Ni mchezo mgumu kwa sababu unajua haya ni mashindano ya
Kama utakumbuka mechi ya kwanza Lesotho, Cape Verde toa sare ya 1-1 kule Maseru Septemba 9, siku moja baada ya sisi kutoa bila bila na Uganda.
Marcelo ya.
Unakumbuka eh?
Nakumbuka. Ni sehemu ambayo Maseru ndio sehemu ambayo sisi tulienda tukafungwa 1-0, sio? Na baada ya kuwa tumetoka sare nyumbani tarehe 10 Juni ya mwaka 2017 na wale wa Lesotho tulitoka nao Chamazi 1-1 pia.
Chamazi.
So hiyo ndio imetuweka katika mazingira haya tuliokuwa nao sasa.
Sasa nataka unipe tathmini fupi, tuna dakika 2 tu.
Naamini kwamba ni mchezo mgumu kwa sababu unajua kama ambavyo sisi kama nchi tunatamani kuona nchi yetu inakwenda kwenye mashindano, ndivyo ambavyo na wenzetu pia wanatamani kuona wanakwenda kwenye mashindano. Kama ambavyo jitihada tunazozifanya sisi kama nchi, kama shirikisho la mpira linavyojitahidi, mimi naamini pia Cape Verde wanafanya hivyo hivyo, Lesotho wanafanya hivyo hivyo, na wanaiona opportunity ambayo iko mbeleni kwao. Kwa hiyo kwa mfano Cape Verde watakuwa na imani kwamba vyovyote iwavyo Uganda hawawezi kwenda kucheza mchezo rahisi Tanzania. Wanakwenda kucheza, yani watakuwa imara, aidha watapata sare au watawafunga Tanzania kwa uimara wa timu yao. Kwa na wenyewe wanaamini kwamba ikitokea tukawafunga Lesotho, maana yake tukiwa na point 7 sisi tuna qualify kwa matokeo ya kufungwa Tanzania au ya kutoka sare. Lakini pia Lesotho wanaamini kwamba sisi tukipata hata goli moja tu, goli moja peke yake, Tanzania wakifunga magoli 20 hayawasaidii, kwa sababu sisi head to head tunawazidi tulivyokutana wao na sisi. Sisi tumechukua points 4 kwao. Kwa hiyo sisi tunahitajika ni kushinda game yetu tu, kama ambavyo sisi tunahitaji kushinda game yetu ili kuyafata matokeo yale baadaye. Lakini ukiziangalia hizi timu, nani anaweza kumfunga mwenzie? Kwa maana ya kwamba watu hawataki watu wa Simba kuitwa underdog kwenye kundi hili. Mtu ambaye alikuwa ni underdog alikuwa ni Lesotho, ukiziangalia kwa msimamo. Lakini leo Lesotho ameibuka kuwa yuko juu, na ukiwa underdog haimaanishi kwamba wewe huwezi kushinda au huwezi kuchukua kikombe, hapana. Sasa basi mechi hii inakwenda kucheza kule itakuwa mechi ngumu ngumu, pengine mimi naiona ni mechi ngumu kuliko ni hata ya kwetu sisi hapa, kwa sababu wale wote wanaamini atakayeshinda hapa ndiye anayepita kwa sababu ya matokeo yatakayotokea Tanzania. Lakini mwenye imani kubwa kabisa ni Lesotho, akiamini mimi nikishinda tu. Kwa mechi ile ni ngumu, ni mechi ambayo naamini mtoto hata tumwa dukani kuliko ni hata mechi ya kwetu sie, kwa sababu sisi tunashinda ili tutegemee kitu kingine, lakini Lesotho wanashinda kwa kujitegemea wao. Tukishinda tu tumequalify, sisi tushinde alafu tutegemee matokeo mengine, kama ambavyo nafasi hali tuliokuwa nao sisi Tanzania ndio hali hiyo hiyo waliokuwa nayo Cape Verde, kwa sababu Cape Verde wanatakiwa washinde alafu wategemee matokeo yetu, na Tanzania inatakiwa ishinde alafu itegemee matokeo ya kule. Lesotho wanatakiwa kushinda tu alafu yani wakishashinda wao wamequalify, hawamtegemei mtu mwingine wote, wanajitegemea wao wenyewe. Kwamba sisi tukishinda tunapita. Tanzania ikishinda inasubiri matokeo ya Cape Verde. Cape Verde ikishinda inasubiri matokeo ya Tanzania. Lesotho ikishinda yenyewe ikishashinda tu tayari imeingia chumbani. Kwa hiyo naiona mechi ambayo ni ngumu kulikoni, pengine kama watu wakipata nafasi sasa kwenda kwenye nini kukiangalia, utaenjoy zaidi kuiona mechi hiyo na ukiiangalia na mechi ya Tanzania.
Uwanjani.
Ni mechi ngumu sana.
Nashukuru sana Jemedari Saidi Kazumari kwa maelezo yako hayo mazuri. Bila shaka tutakapoaga hapa ustazi atatupigia wimbo wa taifa ndo tuondoke nao. Sasa Amiri, nakupa sekunde 30 wasindikize na neno Burundi baada ya kufuzu AFCON kwa mara ya kwanza kihistoria.
Tunawatakia kila laheri, si tuko njiani tunakuja na zamu yetu nimefika, ingawa tunatakiwa tupambane vizuri zaidi, tutakutana huko kwenye makundi.
Eba, Amiri,
Lakini wanatukosesha Aubameyang hawa watu.
Achana.
hivi zamu wa Amiri anazungumzia zamu kama foleni, kama mnachota maji, kama ikitoka ndoo hii ndio ukisema
Lakini si kwa kupambana tuta
Kwamba ikifika zamu yangu nachukua nafika.
zamu kama akitoka Anuari nachukua mimi.
zamu yangu kwa maana jana Burundi wametangulia.
Naam, basi namna hii nadhani wakati ni ukuta jamani. Muda wetu wa kuwa hapa studio umekamilika. Tumebaki na muda wa kuaga na kusindikizwa na wimbo wa taifa kama Salimu Sazi atakuwa yuko tayari, kwa sababu ni zamu yetu na ni wakati wetu tusikie sana wimbo wa
Kwa tusimame ama tusimame, tusimame.
Tusimame bana, wimbo wa taifa ukiimba
wewe wimbo wa taifa upigwe kwa taratibu, shehe wangu. Wimbo
vipi?
Lakini sheria lazima tusimame.
wa taifa upigwe ovyo ovyo wewe.
Wimbo wa taifa huko.
Ala, unapiga wimbo wa taifa tu wewe. Unataka kuwashtue watu huko. Asubuhi mtu aseme kuna nini? Hapa tunasema Mungu, tunasema tu Mungu ibariki jamani.
Sasa wimbo wa taifa. Sasa unasema utapiga, anasindikiza kwa wimbo wa taifa upi?
Hamjui kama hamjui jamani. Hebu ngoja kwanza nikwambie, mara ya mwisho kusema wimbo wa taifa unapigwa mchana kwenye chombo cha habari lini wewe?
Mimi?
Lakini
Mimi nimesikia.
Lini ilikuwa kuna nini?
Klaus tu hapa, Klaus wakikaa kidogo wanapiga wimbo wa taifa.
au labda kama vipi tuimbe Tazama Ramani basi.
Mimi mwenyewe nikawa nashangaa.
Hii asubuhi na jioni kati bendera inashuka na kupanda. Unapiga wimbo wa taifa watu wanasema nani
Au Tazama Ramani basi.
Sasa ule tazama ramani
nani kadondoka?
Kuonesha uzalendo Tazama
utaona.
Tazama ramani.
Ramani.
Hiyo Tanzania hiyo ambayo hata hapo mkiamua si mnaimba tu kizalendo. Hebu imbeni kwanza. Hebu tusikilize kwanza.
Bwana twende bwana.
Nishasahau bana maneno yake. Nishasahau maneno yake.
Twende.
Nishasahau maneno yake.
Twende.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde.
Na nchi nzuri.
Bwana twenzetu. Muda umefika bwana.
Sauti za nini hizo? Bwana, tumekuwa na kipindi kizuri. Tuiombee Mungu timu yetu leo ishinde. Mungu aibariki Taifa Stars ishinde. Anuari Mkama kutoka Mlimani TV, Jemedari Saidi kocha mchezaji wa zamani, na Amiri Mando katibu wa TASA aliyomaliza muda wake madarakani, na mhariri wa gazeti la Sport Leo. Mimi naitwa Mahmoud Zuberi. Kufikia hapa tuna la ziada. Ni zamu yetu. Ni zamu yetu. Zamu yetu. Ustazi unabana. Zamu yetu.